Mambo poa sana brother, kwema?
Kwema kabisa.
Ah, fulu fulu fulu.
Hebu wakumbushe jina, hebu wakumbushe na mistari.
Kila alipokwenda baba wewe ulimnyapia, haukumpa muda dadangu akatulia, ulizidi kumvizia maovu kumwazia, akienda msalani chabo we kumpigia, akienda mekoni nyuma nyuma kamkia. Yo yo, wananiita yospee aka Jacugaz baba msaliti right here. Mambo vipi?
Shwari Jacugaz.
Yeah.
Hebu au sio matajiri wa mashairi.
Matajiri wa mashairi.
Hebu waambie bro, ulikuwa wapi? Manake watu wanauliza sana,
Ay, Jacugaz tulikuwa hapa hapa Mombasa mjini hapa, si unajua ndo nyumbani nini, lakini tulikuwa tumejichimbia kwa mambo mambo fulani tu, lakini sasa hii tuko, yeah.
au sio? Na hebu waambie jina lako la ID, unaitwa nani?
Mimi naitwa Faridi Ali Baya, hilo ndo jina la ID kabisa.
Kutoka hapa hapa Mombasa.
Mimi natoka hapa hapa, mzaliwa hapa hapa Mombasa.
Na uko na wife bro?
Mimi niko na waifu lakini kidogo si wajua mambo ya chini ya maji.
Manake watu wengi, wasanii wengi akiulizwa wife nini, anayepa huku na huku.
Oh, hiyo ni private part yangu ya maisha yangu, najua hatuwezi iweka kwenye mitandao nini, hatuwezi kuweka live, lakini niko na wife, ametulia huko nyumbani, yeah.
Sure.
Yeah.
Na sasa bro, sasa hii unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na mziki. Mimi ni full time musician, ushaelewa, lakini pia part time nafanya filming, mimi na edit movie, na edit vipindi, kuna series kama Fedha nili edit mimi yeah.
Oh, fedha na naijua jua hii.
Yeah, mimi nilikuwa ni editor kwa hiyo kipindi.
Eh, editor mkali sana. Na sasa hii Jacugaz bado iko?
Jacugaz bado iko, Jacugaz bado iko.
Sasa hii mko watu wangapi kwa hiyo kikundi?
Jacugaz tuko watu watatu, tuko yospee, Big Boss na M Safari.
Oh, na nani yule wa sababu?
Wazo Baba. Oh, Wazo Baba, yeye fanya mziki kama yeye Wazo Baba.
Ah, alafu bro, nasikia yule nani Big Boss.
Ndio.
Sasa hii ni mahali mama, hiyo ni madai tu ya watu ama ni kweli?
Ah, oh, ni mahali ya. Ah, ya.
Au sio? Kwa hivyo tumepiga knockout kwa music.
Ah, yuko yafanya lakini kidogo yuko kwa break, yuko kwa break yani.
Ama yapiga matwari. Break kidogo.
Yuko kwa break lakini so far so good kwa sababu tuna EP yetu mpya, yeye amehusika 90% kwenye nyimbo kadhaa hapo yuko. Tumefanya naye kazi na hiyo EP bado hatujaiachilia. Very soon naona kama huu mwezi katikati tutaanza kuachilia hizo ngoma.
Ah, sure. Eh, safi bro. Na apart from hiyo EP, mmepanga nini hasa ili kushika soko kama zamani?
Sahii wajua mziki kidogo ulikuja ukachanganyikiwa changanyikiwa hapa Mombasa kukaa kidogo ukawa haufanyi vizuri si kama vile zamani, kwa sababu ilifika wakati kabisa ikawa hawachezi mziki za nyumbani, ushaelewa. Media za hapa zilikuja zikakorogeka kidogo, zikaanza kucheza mziki za watu wa nje sana kuliko za watu wa nyumbani, but now naona kidogo wanajaribu jaribu, wanaanza kutupa moyo kuwa basi ni wakati sahihi wa kuanza kufanya kazi na kuanza kuachilia, kwa sababu washaanza japokuwa ni kidogo, si kama zamani, lakini washaanza kurudi kwenye system nzuri ya kufanya kusupport muziki wa nyumbani, yeah.
Eh, bro, manake sasa mziki umebadilika ujue.
Muziki umebadilika of course, muziki umebadilika kwa sababu ni miaka mingi toka tufanye muziki mpaka sasa, muziki lazima uchange. Ni kama vile wewe maisha yako, kuna mahali yalikuwa vitu fulani, sasa hivi mpaka umekuwa sasa presenter, unaona mambo yamebadilika badilika.
Ah, lazima ubadilike. Kweli bro, kweli.
Mambo lazima change ya.
Manake nakumbuka mlikuwa mkishika mzee wakati ule show za mabanda nini nini.
Yes, ukizungumzia Jacugaz unazungumzia yani kitovu cha muziki wa Mombasa ambao umeshika kila mahali. Yani sisi ni mapayonia kwa ukweli sisi ni wazee wa muziki wa Mombasa, unajua.
Wazi wazi.
Chocho zote sisi tumeingia ndani ndani huko ambako ilikuwa kufanyiki show, lakini tumeenda kufanya matamasha makubwa makubwa na outcome ilikuwa nzuri sana. Kumaanisha muziki ulikuwa umeshika sana vizuri, ushaelewa? Kwa hivyo tunaomba yani irudi kama hivyo, kwa sababu kidogo ilikuja ukapotea, lakini mimi naamini tukianza kuachia vitu mambo yatakuwa fresh tu.
Inaonekana ulitengeneza hela nyingi sana bro wakati huo.
Tukianza mwanzo, tukianza mziki hatukuwa na tamaa ya pesa. Yani ndio maana tulikuja tukakonka, yani tuliingia kwenye mziki hatukujua hata kama tutapata pesa, ushaelewa?
Sure.
Na hiyo ni kitu ambayo nilikuja nikasoma, yani kazi yoyote ukiifanya kwa sababu ya pesa, kuja kumanuva kwenye hiyo kazi ama biashara itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Akili yako wewe umeiweka kwenye pesa, lakini kazi unaifanya kwa bidii zako na passion yako yote, pesa zinakuja tu.
Sure.
Pesa zinakuja kwa sababu gani? As long as unafanya kitu kizuri, pesa zitakupata wenyewe, zinakupata mwenyewe, yani zinakuja zenyewe, unaelewa?
Kweli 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 kweli.
Kwa hivyo hakikisha unafanya kazi na passion na morali wako wote. Lakini ukianza kuweka pesa mbele kwa kazi yoyote, hapo ndo mwanzo wa kuharibu shughuli. Ushaelewa?
Sure bro.
Yeah.
Na sasa upande mwingine unaweza kutaka management ama mtu akushikilie mkono nini vitu kama hizo.
Of course ni management kitu ambacho tunahitaji sana kwa wasanii wengi wa Mombasa, ushaelewa? Kwa sababu hii ni music business eh. Kuifanya peke yako ni ngumu. Tulikuja tukafanya peke yetu tukakonka, lakini sasa hii tunataka tufanye in big way, kwa ukubwa fulani, ushaelewa?
Sure.
Na pale muziki wenyewe umefikia, unahitaji yani muwe as a team, muwe na management, muwe na kwa sababu muziki unahitaji vitu vingi. Kwa hivyo tukipata management pia itasaidia sana. Yeah.
Kweli. Unaweza ambia nini serikali sasa hivi?
Serikali mimi naweza ambia bana, serikali support, isupport. Kwa sababu gani? Mimi wanashangaa sana na hii serikali yetu ya Kenya kwa mambo ya siasa ama nini, wanachukua wasanii kutoka nje bro, wakati hapa kuna wasanii ambao wamefanya kazi miaka nenda miaka rudi, wamekuwa wakubwa, wanahitaji support yao. Ile ndio inazidi kutuvunja morali kabisa, lakini kama serikali itabadilika, na mimi nasikia hii serikali ya mahasla, si ndio? Basi kama itakuwa ni ya mahasla kweli na ibadilishe hiyo mambo, basi wabadilike from now bwana, wawe wakifanya tamasha zao, tuna chip in sisi wasanii, kwa sababu tunahitaji support kutoka kwa nchi yetu na serikali yetu, ndio sisi kufika mahali pakubwa, ushaelewa?
Sure.
Ndio.
Sasa hiyo national government, county government sasa, manake ule uongozi wa Joho kulikuwa na hivi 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 hivi, watu walilia sana.
Yeah. Ndio.
Sasa hii serikali hii yenye tuko nayo ya county government ya Abdulswamad, unaiambiaje kuhusiana na mambo na music?
Mimi nawaambia wasiseme ati wao si watu wa mambo ya music music, maana nasikia wanasema oh, hii government ya sahii ya Mombasa haitakuwa na mambo ya shughuli ya music. Hiyo mwanzo ndio taka kutunyanyasa zaidi. Ushaelewa? Kwa nini sasa sisi tutakula wapi?
Sure.
Sisi tutapiga michongo gani? Namwambia bwana gavana aweke tamasha, na kishaweka tamasha aweke kiwango kizuri kikubwa cha wasanii wa Mombasa wapige hela, awache mambo ya Kiswahili Swahili, yani alete tamasha zile tukutane Mombasa azilete tupige mchele.
Au si? Ah, sure.
Yani yeye aweke tamasha kubwa, wasanii kama wasanii 200 300 wa Mombasa wa pwani waje wapige pale na kiwango kizuri cha pesa, ili wa keep standard yetu, tukae mahali pazuri, kwa sababu tunahitaji support yao. Waache mambo ya kidwanzi dwanzi. Hiyo ndo kitu naweza waambia.
Sure bro, sure.
Yeah.
Sasa tukimalizia, unaweza ambia nini msanii mwenye anajitokeza sasa hivi chipukizi?
Mimi namwambia bwana akaze buti kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine, si anaingia hapa kwenda kuja kuuza sura aje atuharibie mchongo. No. Huu mchongo sisi tulishughulikia kitambo bro, tukautengeza, sasa umekaa vizuri eh. Tulishughulikia kiasi ya kwamba yani kipindi hicho tulikuwa tukuangalia mihela. Ndio maana sasa hivi kuna wasanii wanakuja wanafanya nyimbo za kidwanzi dwanzi na wanapiga hela mzee, hakuna content yoyote. Lakini angalia kama sisi tumefanya miziki mingapi. Kama Baba Msaliti ni nyimbo ambayo wanasema ni lifetime music yani. Kila muda ukipiga Baba Msaliti bado napiga, unashaelewa? Kwa sababu kwa tumefanya muziki fulani conscious. Kwa hivyo wasije na wasiingie kwenye muziki kuja kuharibu mchongo. Huu muziki si ati anakuja hapa na nyimbo za matusi matusi kuharibu jamii. No. Aje na mchongo mzuri, aje aimbe na mziki mzuri, watu wamuelewe, watu waone kuwa hii kazi ni kazi ya kuheshimika alafu tusonge mbele kwa sababu wasije kutuharibia, hii ni kazi yeah.
Kweli kweli bro. Sure. Hebu malizia na mistari pale.
Si tumeanza na mistari bana.
Tunaanza na twaje kibwagizo ama tunamalizia na kibwagizo?
Mimi nitarudi hapo hapo kwa Baba Msaliti. Kila alipokwenda baba, wewe ulimnyapia au kumpa muda dadangu akatulia, ulizidi kumvizia maovu kumwazia, akaenda msalani chabo wewe kumpigia, akaenda mekoni nyuma nyuma kamkia. Sasa tulia, machafu shamfanyia. Baba akija, mama akija, walai nitamwambia yo yo, ni yospee hapa kutoka Jacugaz representing Mombasa, representing 001, au sio? Mzuka kwenda mbele.
Au sio? Thanks bro, thanks.
Nashukuru sana.
Wazi wazi. Wazi.
Sawa.
Pamoja.